Zinazohusisha wanyama, sehemu ya tatu. Katika sehemu ya kwanza tuliangazia semi zinazohusisha wanyama tisa. Tukafanya vivyo hivyo katika sehemu ya pili, na hii leo pia tutaangazia semi zinazohusisha wanyama tisa waliomo pichani. Karibuni. Kuvalia ngozi ya kondoo. Kuwa mbwa mwitu kuvalia ngozi ya kondoo ni kujifanya u mtu mzuri, kumbe u mwovu. Wewe ni mnafiki. Mfano wa matumizi: hatukujua yaya tuliyemwamini alikuwa mbwa mwitu aliyevalia ngozi ya kondoo hadi alipotoroka na mtoto wetu wa mwaka mmoja. Kuku mweupe. Kuku mweupe ni kitu au mtu anayetambulika kwa wepesi miongoni mwa wengine. Mfano wa matumizi: Jerono alipohamia nchi hiyo alikuwa kuku mweupe. Mavazi na matamshi yake yalimbainisha. Kuwa na damu ya kunguni. Damu ya kunguni ina harufu mbaya ambayo inaitambulisha kila mara. Kuwa na damu ya kunguni ni kutokuwa na bahati. Ukifanya jambo mbaya hata liwe ndogo, kila mtu atajua. Mfano wa matumizi: Maria ana damu ya kunguni. Kila anapoamua kufumbua mdomo wake darasani wakati wa kujisomea, mwalimu humuona na kumwadhibu. Kuwa kunguru. Kuwa kunguru ni kuwa mwoga sana. Kumbuka methali isemayo kunguru mwoga hukimbiza ubawa wake. Mfano wa matumizi: tangu Amana apigwe kabari na wahuni amekuwa kunguru. Giza humpata nyumbani, ametulia. Kupigwa kabari ni kukabwa koo, hasa na sehemu ya mkono. Kwa mfano, wezi hufanya hivyo. Kuwa kupe. Kuwa kupe ni kuwategemea wengine, ukawa hufanyi juhudi zozote kujisaidia. Mfano wa matumizi: Isaya amekuwa kupe kwa wazazi wake. Ana miaka 40 na anaishi nyumbani kwao, wala hafanyi juhudi zozote kutafuta kazi ama makazi.
Mwandama mkia wa ng'ombe. Kuwa kupe mwandama mkia wa ng'ombe ni kuwa mnyonyaji, mtu ambaye anamtegemea mtu wala hajali kuwa anamuumiza. Mfano wa matumizi: mchumba wake Ereng ni kupe mwandama mkia wa ng'ombe. Anataka anunuliwe gari, akodishiwe nyumba na kupelekwa kwenye mikahawa mikubwa mikubwa, hali Ereng mwenyewe ana kazi ya kijungu jiko. Yaani kazi ya kijungu jiko ni kazi ya mshahara mdogo ambayo hata haitoshi kukidhi mahitaji yako yote. Kupe na mkia wa ng'ombe. Kupe na mkia wa ng'ombe ni watu au vitu viwili vinavyoandamana kila wakati, kama ambari na zinduna, labda kwa vile vinafaana na kukamilishana kama uta na upote, ulimi na mate, chanda na pete, kinu na mchi. Mfano wa matumizi: pacha wale ni kupe na mkia wa ng'ombe, huandamana kokote waendako. Sema kama kurumbizi. Kurumbizi ni ndege mdogo ambaye yuko pichani, ambaye ana sauti nzuri. Kusema kama kurumbizi ni kusema mfululizo kama cherehani bila mtuo. Mfano wa matumizi: Naliaka husema kama kurumbizi, hata kuruhusu utie lako katika mazungumzo. Kilio cha mamba au machozi ya mamba. Wakati wa kula, mamba hutoa machozi kama ambaye anasikitika kwa kula anachokula, yaani anahurumia ile mnyama ambaye anamla. Kilio cha mamba au machozi ya mamba ni kujifanya wasikitika hali washerehekea. Mfano wa matumizi: nilipopatwa na mkasa ule, rafiki yangu alionekana kusikitika sana. Niligundua baadaye kwamba yale yalikuwa machozi ya mamba, maana alikuwa akinila kisogo. Kumla mtu kisogo ni kumwendea kinyume, ukawa hu mwaminifu. Kamba ya mbuzi. Kamba ya mbuzi ni mtu ambaye amekonda sana, kadhoofika, ambaye ametokwa na mabebe, gofu la mtu. Mfano wa matumizi: baada ya kuugua maradhi ya korona, Petro alikuwa kamba ya mbuzi. Upepo kiasi tu ungemsukuma akaanguka chini. Mkia wa mbuzi. Mkia wa mbuzi ni mtu ambaye hana thamani, mtu ovyo ambaye anadharauliwa. Mfano wa matumizi: katika makampuni mengi, watu wanaofanya kazi ya kuosha na shughuli ndogo ndogo huonekana mkia wa mbuzi, hali ni watu muhimu sana. Mbavu za mbwa. Mbavu za mbwa ni sifa ya majengo dhaifu na duni. Vibanda vilivyomo pichani vinaweza kusemwa kuwa vina mbavu za mbwa, maana vinalandana na mbavu za mbwa aliye pichani. Si thabiti, hasa kuta. Ukiangalia kuta basi zinalandana na mbavu za mbwa. Mfano wa matumizi: vibanda katika eneo la Madongo Kuinama vilikuwa na kuta za mbavu za mbwa zilizojiinamia. Mbwa kuvaa nguo. Mbwa kuvaa nguo ni jambo la kustaajabisha la kumfanya mtu apigwe na butwaa. Mfano wa matumizi: Amani aliporudi nyumbani baada ya miaka 10, watu walimuona kama mbwa kavaa nguo. Walikuwa washapashwa habari kwamba alifia ugenini na akazikwa kule. Kuwa mbwa kasoro mkia. Kuwa mbwa kasoro mkia ni kuwa mtu katili, mwenye unyama, asiyekuwa na utu, mtu ambaye hana huruma hata kidogo. Mfano wa matumizi: yule jambazi ni mbwa kasoro mkia. Aliwatendea unyama wote aliowavamia. Kuwa mbwa mkaa horini. Hori katika muktadha huu ni chombo cha kuwekea chakula kwa ajili ya mifugo kama vile ng'ombe na farasi. Mbwa hali chakula kilicho kwenye hori ama kilichowekwa kwenye hori. Kuwa mbwa mkaa horini ni kuwa mtu mwenye wivu asiyetaka wengine wafaidi. Maana mbwa hali chakula kilichomo horini, kwa hivyo akikaa pale basi anawazuia mifugo wafaidi. Mfano wa matumizi: usiwe mbwa mkaa horini kutunyima chakula hicho, hali wewe ulishakula ukashiba. Lia kilio cha mbwa mdomo juu. Kulia kilio cha mbwa mdomo juu ni kujuta sana. Mfano wa matumizi: usipofuata ushauri wa wazazi wako, utakuja kulia kilio cha mbwa mdomo juu wakati maisha yako yatakosa mwelekeo. Starehe ya mbwa kukalia mkia. Starehe ya mbwa kukalia mkia ni starehe ya muda mfupi tu. Mfano wa matumizi: baada ya Otoyo kushinda pesa katika shindano, aliishi maisha ya anasa na kusahau ufukara wake wa awali. Hakujua hali yake mpya ilikuwa starehe ya mbwa kukalia mkia. Baada ya muda mfupi, pesa zilikwisha na akarudia ukata wake wa zamani. Semi zinazohusisha wanyama. Sehemu ya 4 i njiani. Asanteni.